Wewe hapo, sio yule, sio wale, sio sisi. Wewe ndio utakaibadilisha Tanzania, sio rais, sio chama cha siasa, sio askofu. Tanzania itabadilishwa na wewe kama Mtanzania. Kwa hiyo achana na lawama ya jamani, uongozi sijui unafanya nini, ule uongozi ni bora. No, wewe ndiye utakayeibadilisha Tanzania. Soma historia, kuna watu kwenye nchi yao, mtu mmoja alibadilisha nchi. Nataka nikwambie, siwezi nikakwambia, katafute wewe hapo. Yesu Kristo mmoja ameacha wafuasi zaidi ya bilioni 4 sasa hivi. Wewe je,